Wataalamu walipita wakahakiki, tukawa na madeni zaidi ya shilingi bilioni 23 kwenye maeneo mbalimbali: wakulima, waendesha maghala, wasafirishaji, masuala ya kufukiza magunia, gharama za usafirishaji kupitia JWTZ na bandari pia. Sasa bado kwenye fedha hii bilioni 23, Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha bilioni 20 kwa ajili ya kulipa wakulima. Kwa awamu hii ni Tandahimba, Masasi, Mtwara pamoja na Kibiti. Na sasa fedha hizi zitalipa wakulima wote waliobaki, waliokuwa wamelipwa nusu na ambao walikuwa hawajalipwa kabisa. Tutalipa waendesha maghala walikuwa wanatudai kama milioni 473. Kulikuwa na wasafirishaji, lakini pia na kipengele cha magunia. Wote hawa Mheshimiwa Rais ameridhia fedha itolewe na fedha ishatolewa, na ulipaji utaanza na utaanza kesho asubuhi.